Let me tell you, a strong church ni mahali watu pia wanatilia maanani neno lake Mwenyezi Mungu, wanatilia maanani fundisho la mitume. Najua tumeingia katika kizazi kingine ambacho pia ni interesting. Ni kama watu wanaingia kanisani for entertainment. Ni kweli? Ni kweli? Unakuta mtu amekuwa pengine a comedian na pengine amepata following kubwa sana, tuseme kama this social media, the next time yeye ni hapana. I believe ya kwamba tunastahili pia kukaa na kuketi vizuri katika mafunzo ya neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. We must accept to be taught. And I like verse 47 mahali ambapo tumesomewa. Maana maandiko yanasema ya kwamba naye Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Praise the Lord. Kila siku. Nikajiuliza swali moja the other day. How often je, watu wanakuja kwake Bwana kwa njia gani kanisani mwetu? I look forward to a time ya kwamba kila Jumapili tunasema ya kwamba na mimi ningependa kuokoka. Mimi ningependa kujua na huyu Yesu Kristo every Sunday. Praise the Lord. Every day katika shirika zetu kuwe kuna mtu ambaye anaokoka ama anaokolewa. It is very very important. Tunaambiwa kwamba katika mji wa Yopa kulikuwa na a disciple. Jina lake alikuwa anaitwa nani? Tabitha. Ama jina lake lingine Dorcas. Kwa Kiswahili paa ama gazelle. Watu sijui kwa nini alipewa hilo jina. Okay? But the Bible records ya kwamba yeye kila wakati alikuwa anafanya matendo mazuri. Praise the Lord. Akishona kanzu na vitu vingine na kuwapatia wajane na wale ambao hawakuwa hawajiwezi. Amen. Amen. Unfortunately, akafa. Na alipokufa, mama na wale ambao walikuwa marafiki zake wakamuosha vizuri, akawekwa katika chumba cha juu. Wakatumana katika the neighboring village, mahali ambapo Peter alikuwa. Na Peter akaja upesi, akaonyeshwa mahali yule mama alikuwa amelazwa. Of course wakaonyesha mavazi ambayo walikuwa wanatayarishia watu wengine, na wakiwa na kilio kingi sana. Guess what? Watumwa wote nje, na Petro akaomba, na alipoomba yule mama akafufuliwa.
Kwa ibada yetu tunapoendelea kukamilisha, and we thank God kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu Mungu ni mponyaji wetu. Praise the Lord. Mponyaji. We celebrate the healing of Margaret na familia. We praise the Lord for that healing. Pokeeni salamu za mke wangu, tuliongea asubuhi, hayuko karibu. Alikuwa amesafiri kwenda Nyeri jana, but nadhani atakuwa katika safari ya kurudi siku ya leo. Nimeambiwa kwamba tuombe kwa ajili ya sadaka, tushukuru Bwana kwa sababu yeye ndiye anatupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Ni kweli? Ni kweli? Let's pray for the giving. Tunakushukuru sana Mungu Baba wetu kwa sababu wewe ndiye unayetupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Asante kwa sababu ya sadaka ambazo zimetolewa na watu wako na wengine ambao wametoa fungu lao la kumi na wametoa sadaka zao Baba wetu, na hata shukrani Baba wetu kwa mengi ambayo umetutendea. Wengine wakatoa physically, na hata wengine hatuwajui tu support hata katika mitandao. Pokea sifa na shukrani zetu. Tuombe ya kwamba hata mambo ambayo tumepanga kama vile tunavyotaja tarehe 20, tarehe 10 mwezi wa 8, Lord, we pray that you to provide for us. Tunaamini ya kwamba fedha na dhahabu ni vyako Mungu wetu.
Mungu wetu, utatupatia kama vile mapenzi yako yalivyo. Pokea shukrani kwa sababu ya kumponya Margaret baba wetu na watoto wake baba wetu. We give you thanks kwa sababu wewe ni mponyaji wetu. Umetutendea mengi baba wetu, kama tungejaribu kuhesabu baraka zote hatuwezi tukazimaliza, maana ni nyingi. Tupokea sifa zetu.
Pokea shukrani zetu, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Kristo Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wakati tulipokuwa tukiimba nilikuwa nimeona watu ni wengi sana. Sijui wameenda wapi. Wengine unaweza shepherd them in, wa shepherd in ili waweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu it's the essence ya kuwa hapa siku ya leo. So nani atawa shepherd in? Ndĩrenda mũndũ kũmahĩtĩrĩria macoke thĩinĩ. So, just go ahead. Basi karibuni tena katika ibada yetu, na wale ambao ni wageni karibuni, jisikieni kwamba you're in the right place, mahali ambapo tunastahili kuwa. Asante kwa sababu this marks the beginning of the Tabitha week. Naamini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Sijui kama mliguzwa kama mimi wakati ambapo the new pope alipochaguliwa, the new pope, ni kweli. Na wakati ambapo alikuwa na wadho na mambo mengi ambayo yaliendelea, lakini what struck me ni katika news, maana kwa muda karibu wiki moja watu walikuwa wanatuambia tu yale ambayo yanaendelea kutendeka. But something stood out to me wakati ilisemekana kwamba baadhi ya Wakristo wa Katoliki ulimwenguni ni 1.2 billion. Wangapi? About 1.2 or 1.4, 1.2 billion. Na nikasema kama Wakatoliki ni 1.2 billion na Protestants ni wangapi? Nao pia ni wengi. Ni kweli. Kwa hivyo katika population ya ulimwengu we still have more than 3 billion ambao ni Wakristo. Praise the Lord. Na kwa hivyo kuna sababu ya kuamini ujumbe huu, kwa sababu hawa watu wote hawawezi wakawa wanaamini kama Ukristo si ukweli. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze kidogo kuhusu the church. Na ikanikumbusha nilipokuwa nimeketi pale, wakati mmoja nilienda mazishi upande huu wa Shiponde. Na aliyekuwa anahubiri again was a Catholic father. Na alipokuwa akihubiri alitaja kwamba tunaposema juu ya kanisa, tunaona kanisa in three forms, three ways. Jambo la kwanza nasema ya kwamba kuna the militant church, kanisa ambalo liko vitani, na ndilo kanisa ambalo liko hapa linanisikiliza siku ya leo. Ndilo kanisa ambalo linakutana katika manyumba tofauti tofauti wakimwabudu huyu Mungu. Ndilo kanisa ambalo tunasema kwamba ni zaidi ya watu bilioni 3 katika ulimwengu. That is a militant church. Nasema ya kwamba kuna pia kanisa lingine ambalo tunaliita the triumphant church, kanisa ambalo limeshinda. Kanisa ambalo limefanya nini? Nao kanisa ambalo limeshinda ni hii. Mnajua kwamba sisi wote hapa tuko katika safari. Is it true? Ni kweli? Kwa hivyo leo mnanisikiliza, na pengine kesho, na sisemi kwamba kuna mtu ataenda kesho, praise the Lord. Ukweli ni kwamba watu wako katika safari ya kwenda, si kweli? Mtu akimaliza maisha yake si anaenda? Haya, wale ambao wamemaliza safari hii ya imani katika ulimwengu huu ndio tunaita the triumphant church, kanisa ambalo limeshinda. Praise the Lord. Na ndiposa katika kitabu cha Waibrania mlango wa 12 tumeambiwa kwamba tumezungukwa na wingu kubwa sana la mashahidi. Those who have gone ahead of us successively and finished the journey. Wako pale wanatuambia endeleeni na nyinyi mmalize safari kama sisi. Praise the Lord. Na ya tatu ni ile aliita the suffering church, kanisa ambalo linateseka. Na by the way, katika kitabu kimoja nimekuwa nikisoma wiki hii, inasema ya kwamba wakati ambapo kunainuka viongozi ambao ni wa mabavu, very authoritative, mara nyingi hupenda kunyanyasa kanisa, si ni kweli? Na unakuta kwamba wakati kanisa linanyanyaswa, sio kwamba limekufa, Linaenda underground. Na watu wanaendelea kukutana pengine kichini chini, na the true part is this, after some time unakuta kwamba lile kanisa limechipuka na kuendelea kwa sababu it is not dead. Na one of the things nimejifunza katika kanisa ni kwamba wakati Yesu Kristo alipomwambia Peter na wale wanafunzi wengine ya kwamba wewe kuanzia leo hautaitwa Simioni bali utaitwa Peter, maana juu ya mwamba huu imani ya wanafunzi, imani ya the disciples, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi leo nataka tu kuangazia kidogo juu ya the militant church, kanisa ambalo liko vitani. Naamini kwamba kanisa hilo ambalo liko vitani lina ushindi. Praise the Lord. Maana tunaona hiyo katika Biblia. Leo tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, chapter 2, na nitasoma kuanzia verse 14, no sorry, verse 41 to 47. Pole sikupeana masomo haya yasomwe, na ningependa iwe ni mtindo kwamba tunapeana ili vijana wetu pia wahusike, si ni kweli? Wahusike katika kusoma. Kwa hivyo I'll not make the same mistake again. Ili vijana wanasoma. Ndio unisaidie kusoma. I know your eyes are better than mine. Nataka tusomee
Chapter 2 verse 42 to 47, and then tutasomewa katika kitabu cha again the same book, chapter 9 verse 36 to the end of that chapter 36 mpaka hapo. Tutasoma wote. 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na wapendeza watu wote. Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao, hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani kwa mtu mmoja, jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Asante.
Tumpigie makofi. Asante. Mwanafunzi wangu, kwa hivyo lazima nijivunie pia kwa wanafunzi hapa, si ni kweli? Niko na wengine pia, kwa hivyo sasa
Jitayarishe kugoza
At you at random so that you can read the scripture for us, kwa sababu lazima pia muhusike. Praise the Lord. Basi from the passage ambayo tumesoma, nataka tu kuwarudisha nyuma kwa sababu ni vizuri kujikumbusha. Tulipomaliza kusherehekea Pasaka, kuna swali ambalo nilikuwa nikijiuliza na mpaka sasa bado najiuliza ya kwamba baada ya Kristo kufufuka na kupaa mbinguni, basi wale wanafunzi walibaki wakifanya nini? Na one of the things ambayo inadhihirika wazi ni kwamba walibaki wakihubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Na kwa hivyo ningependa kusema kama mwandishi mmoja ya kwamba one of the marks of a militant church ama kanisa ambalo liko vitani na liko na nguvu na linashinda, jambo la kwanza, neno la Mungu linahubiriwa pale. Praise the Lord. The word of the Lord is preached. It is a preaching church. Jambo la pili ni kwamba katika lile kanisa unakuta kwamba kuna mambo ambayo yanatiliwa maanani. For example, Kristo alipopaa mbinguni alitupatia amri ambazo lazima tuzifuate. Wacha niziite mbili, mambo mawili ambayo lazima tutimize. Na jambo la kwanza ni kwamba lazima watu wabatizwe. Praise the Lord. Na kwa hivyo kama uko hapa na hujawahi kubatizwa, I want to make an appeal kwa sababu class ya Mzee Michael sijui kama iko na wanafunzi, ni vizuri kubatizwa. Ni amri ambayo tumepewa. Na amri nyingine ambayo tuliachiwa ni kwamba ni vizuri pia kusherehekea meza ya Bwana. Those are the two ordinances given: baptism and observance of the Holy Communion. Kwa hivyo kama hushiriki pia ni vizuri kujiuliza, je, what am I waiting for? Because lazima nishiriki katika ile meza ya Bwana. Na jambo lingine ni kwamba ni kanisa ambalo pia liko na very genuine worship. Ni mahali ambapo ibada inafanyika na ibada nzuri na ibada ya kweli. Praise the Lord. Now why have I said all these things? Niwarudishe tena nyuma. Katika mlango wa pili ambao tulianza kusoma, maandiko yametuambia vizuri ya kwamba wakati Kristo alipoamuru wanafunzi wake ya kwamba wagoje katika Jerusalem, siku moja wakiwa katika chumba cha juu mahali, maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu akawatokea, si ni kweli? Kama upepo mkali uliokuwa ukitembea kwa kasi, na akawashukia kila mmoja wao kama ndimi za moto. Na hawa watu walikuwa 120 of them. Na wakaanza kuongea kwa lugha tofauti, watu wakawasikia wakiongea katika lugha zao. Wale ambao walikuwa wametoka Rome, wale ambao walikuwa wametoka Afrika, Libya na wengine, wakasikia watu wa Galilaya wakinena kwa lugha zao. Na hata wengine wakaanza kuwachezea na kusema kwamba hawa jamaa wamelewa. Lakini Petro kwa ujasiri mwingi sana akasimama na kuambia kwamba hawa jamaa hawajalewa kama vile ambavyo mnafikiria. Lakini hii ni ahadi ambayo ilitolewa na Yoeli ya kwamba katika zile siku za mwisho Bwana atamwaga Roho wake juu ya watu wote. Praise the Lord. Vijana kwa wazee na hata kwa wamama na hata kwa wasichana. Praise the Lord. Na wote watatabiri. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tumepewa, tumepewa nguvu za kuhubiri. Praise the Lord. Nguvu za kupeana ujumbe huu. Na tukiendelea tukasema ya kwamba na ujumbe ni nini? Ni kwamba Kristo alikufa kama vile maandiko yanatuambia, akazikwa na akafufuka. Praise the Lord. That's the message ambayo tunastahili kupelekea. In fact, anaposema kwamba sisi ni mashahidi, ni mashahidi wa ufufuo wake Yesu Kristo. Ni mashahidi kwamba Kristo alikufa, akazikwa na akafufuka. Amen. That is the message. Na ukisoma katika mlango huo wa pili, baada ya Peter kuzungumza, maandiko yanasema kwamba wakachomwa mioyo yao na wakauliza, je, tufanye nini? Petro akajibu akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu, sawa sawa, kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi na pia mpewe kipawa cha Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Na kuanzia mstari wa 41 mahali ambapo tumesoma, tunaona vile hawa watu walivyofanya. 41 ina record ya kwamba baada ya Peter kuhubiri, wale ambao walipokea neno lake Mwenyezi Mungu wakati huo walikuwa watu 3,000. Kwa hivyo the growth of the church was so rapid Kutoka 120, actually from the 12 disciples of Jesus Christ to 120, ni kweli? Na sasa wameongezeka na watu wangapi? 3,000 in a single sitting. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Na why did this happen? Kwa sababu ya kule kuhubiri kwa ujasiri sana. Na nataka tuangalie yale mambo ambao hawa ambao waliokolewa walifanya. Maandiko yanasema ya kwamba wao wakadumu katika mambo kama matatu manne. Walidumu katika fundisho la mitume. Praise the Lord. Katika fundisho la nini? The preaching of the word. Na by the way, mtu mmoja akasema ya kwamba jukumu letu kama kanisa ni tuwahubirie watu, ni true, waokolewe, si kweli? Wakija tuwabatize na pia tuendelee kuwahusisha katika that fellowship, na zaidi ya yote tuwafundishe mambo yote ambayo Kristo ametuamuru. So hawa jamaa walijitolea katika fundisho la mitume. They devoted themselves to the apostles' teachings. Let me tell you, a strong church ni mahali watu pia wanatilia maanani neno lake Mwenyezi Mungu. Wanatilia maanani fundisho la mitume. Najua tumeingia katika kizazi kingine ambacho pia ni interesting. Ni kama watu wanaingia kanisani for entertainment. Ni kweli? Ni kweli? Unakuta mtu amekuwa pengine a comedian na pengine amepata following kubwa sana, tuseme kama this social media. The next time yeye ni hapana. I believe ya kwamba tunastahili pia kukaa na kuketi vizuri katika mafunzo ya neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. We must accept to be taught. Na jambo la pili ambalo lilitendeka ni kwamba na walidumu katika ushirika. They remained in fellowship. Walikuwa katika ushirika pamoja. What is fellowship? Hapa pia ningependa kusisitiza sana kwa sababu mtu mmoja alituambia fellowship means two fellows in a ship. Yeye alikuwa kutoka kule Ujaluoni. Two fellows in, najua hao ni kama sisi. Sisi hatuwezi kusema R na L. Wakati mwingine moja inapita mbele ya nyingine, si kweli? Nao pia ship ni sawa na ship. Did you hear me? Ship ni sawa na nini? Na ship. Kwa hivyo ni two fellows in a ship, meaning watu wakiwa katika ile canoe ama ile ship ama ile merikabu, when somebody ana push the oar this way, ile mwingine ana push na ule mwingine, na wote wanatiana nguvu na kuendelea. We need one another katika kanisa. Praise the Lord. Nahitaji, ninakuhitaji, unanihitaji. Na ndiposa katika kitabu cha Waibrania 10 verse 25 maandiko yanasema ya kwamba na tusikose kusanyiko la wengine kama vile ilivyo desturi ya wengine. Kuna watu wanakaa tu nyumbani for no reason. Ukiwauliza, sijisikii kwenda. Lazima tuzingatie jambo hili la ushirika. Tushirikiane, tuhimizane, tutiane nguvu katika safari hii. Praise the Lord. Na hapa niseme sio tu ushirika kanisani siku ya Jumapili, hata shirika ambazo tumeweka katikati ya wiki, tafadhali kuwa pale, maana utatia mwingine nguvu naye pia utatiwa nguvu. Praise the Lord. Praise the Lord. Tutigetikire kugia na muhuthia, tusikubali kuwa na hatutaki kufanya haya mambo. Ni vizuri kuzingatia haya mambo because ni important. Haya. Sio tu katika hali hiyo ya ushirika, lakini pia walidumu katika maombi. Walidumu katika nini? Katika maombi. Kwa hivyo let me just single out those three. Ya kwamba walidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika maombi. They met. Na maandiko yanasema kwamba walikuwa wanakutana hata katika hekaluni mwendo wa saa 9. Walikuwa wanakutana nyumbani kwao, walikuwa wanakula pamoja, wanaumega mkate. And this is what I want you to notice. Maandiko yanasema ya kwamba ishara kubwa zikafanyika. Praise the Lord. Hofu nyingi ikashika watu kwa sababu ya yale mambo ambayo wanafunzi walikuwa wakiyafanya. And I like verse 47 mahali ambapo tumesomewa. Maana maandiko yanasema ya kwamba naye Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Praise the Lord. Kila siku. Nikajiuliza swali moja the other day. How often How often, je, watu wanakuja kwake Bwana kwa njia gani kanisani mwetu? I look forward to a time ya kwamba kila Jumapili tunasema ya kwamba na mimi ningependa kuokoka. Mimi ningependa kujua na huyu Yesu Kristo. Every Sunday. Praise the Lord. Every day. Katika shirika zetu kuwe kuna mtu ambaye anaokoka ama anaokolewa. It is very, very important. No, kwa nini basi nikasema kuhusu ishara ambazo zilitendeka? I want to emphasize that part ya kwamba Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa waliokuwa wakiokolewa. And that's my prayer. Now, kuanzia mahali ambapo kama tungerudi katika mlango wa 3, ni ishara gani hizi ambazo zilifanyika mpaka watu wakasikia kila mahali wakati wanafunzi wake Yesu Kristo walipokuwa wakifanya kazi? Katika mlango wa 3 na mlango wa 4 kuna jambo moja ambalo lilitendeka. Wanafunzi walikuwa na desturi ya kuingia katika hekalu kuomba. Na kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa yeye hajiwezi, alikuwa mlemavu. Kwa hivyo alikuwa analetwa katika mlango ambao ulikuwa unaitwa Mzuri, Beautiful Gate, na kuwekwa pale ili aombe sadaka ama aombe pesa. Na kwa hivyo akawekwa pale kama ilivyokuwa kawaida. Petro na Yohana wakiingia pale, akamtazama. Naye yule jamaa akaomba pesa kwao. Nao wakasema kwa sauti na ujasiri mwingi ya kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti inuka utembee. Praise the Lord. Na yule jamaa maandiko yanasema kwamba akasimama, hata mahali ambapo kulikuwa kumejikuja katika mwili wake, akanyooka vizuri, akaingia pale akiwa na furaha akirukaruka kwa sababu ya uponyaji ambao walipata. Ukienda katika mlango wa 4, jambo hili lilihuzunisha viongozi. Hata Petro na Yohana wakapelekwa katika what they used to call a Sanhedrin. Sanhedrin ulikuwa mkutano wa watu 72. Wanapelekwa pale kuulizwa kwa nini, ni kwa nini? Sasa Petro pale anasema ya kwamba kama tumeitwa ili tupeane sababu ya mtu mmoja ambaye aliponywa, nataka mjue ya kwamba yule Yesu ambaye mlimkataa na mkamsulubisha ni kwa nguvu zake, ni kwa jina lake yule ambaye amefufuliwa, huyu jamaa amesimama mbele yenu hali ameponywa. Praise the Lord. That was the first miracle ambayo ilitendeka, ya kwamba jamaa mmoja ambaye alikuwa hawezi amesimama na kutembea kwa sababu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I wish ningeenda katika zingine hapo, lakini nataka turuke ingine katika nadhani mlango gani? Okay, let me look at something else. Katika mlango wa 8, wakati ambapo Stephen aliuliwa katika mlango wa 7, maandiko yanasema kwamba kukatokea mateso kwa kanisa na watu wakaondoka, wakatoka Jerusalem, isipokuwa tu wale 12, hao wengine wote wakaenda. Na walipokuwa wakienda, maandiko yanasema kwamba walipokuwa wakienda walihubiri neno lake Mwenyezi Mungu, ishara kubwa zikafanyika, watu wakaponywa, mapepo yakaondolewa. It was evident everywhere they went ya kwamba mambo makuu yalikuwa yakitendeka. Katika mlango wa 8 pia tunasoma kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Aeneas. Naye huyu alikuwa hajiwezi kwa muda wa miaka 8. For 8 years he was very sick. Na wakati ambapo Peter tena waliingia pale kwake, akaweza kupata uponyaji. You see the series ya vile ishara na mambo makuu ambayo yalikuwa yakitendeka. Lakini pia ningependa kuongoza ya kusema kuna ishara moja nyingine kubwa ambayo ilitendeka. Katika mlango wa 9 tunasoma kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa mkali sana kwa kanisa. Alikuwa anaenda kwa viongozi, anapewa barua ili aende mahali wa Kristo wanakutana, awashike, awaweke korokoroni. Unamjua? Anaitwa nani? Sauli. Sauli katika safari yake ya kuelekea Damascus, People like calling it the Damascus experience. Kristo akamtokea. Ni kweli? Na mwangaza mkuu ukamtokea, akaanguka, na Kristo akamuuliza, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mbona wanitesa? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Kristo akamwambia, mimi ni Kristo unayemuudhi. And from that particular time akabadilika, na ili akawa jamaa mkubwa ambaye alihubiri neno hili na kuandika vitabu vingi sana katika the New Testament. Praise the Lord. The militant church. Watu ambao walikuwa na bidii ya kwenda kuhubiri na kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na yule jamaa wa mwisho ambaye nataka tuangazie kidogo ni mahali ambapo tumesomewa katika mlango wa 9 mstari wa 36 kwenda mpaka 43. Tunaambiwa kwamba katika mji wa Yopa kulikuwa na a disciple. Jina lake alikuwa anaitwa nani? Tabitha. Ama jina lake lingine Dorcas. Kwa Kiswahili paa ama gazelle. Sijui kwa nini alipewa hilo jina. Okay? But the Bible records ya kwamba yeye kila wakati alikuwa anafanya matendo mazuri. Praise the Lord. Akishona kanzu na vitu vingine na kuwapatia wajane na wale ambao hawakuwa hawajiwezi. Amen. Amen. Unfortunately, akafa. Na alipokufa, mama na wale ambao walikuwa marafiki zake wakamuosha vizuri, akawekwa katika chumba cha juu. Wakatumana katika the neighboring village, mahali ambapo Peter alikuwa. Na Peter akaja upesi, akaonyeshwa mahali yule mama alikuwa amelazwa. Of course wakaonyesha mavazi ambayo walikuwa wanatayarishia watu wengine, na wakiwa na kilio kingi sana. Guess what? Watumwa wote nje, na Petro akaomba, na alipoomba yule mama akafufuliwa. How can you imagine this? Raising somebody from the dead? Ishara kubwa zikatendeka. Miujiza mikubwa ikatendeka. Praise the Lord. I don't know, I wish we could be that in that period kama ile ya wanafunzi. Ya kwamba, by the way, ukisoma unakuta kwamba hata wengine wakati ambapo Petro alikuwa akipita walikuwa wanataka tu, kivuli chake kiwaangukie. Mavazi ambayo pengine wagonjwa wao walikuwa wametumia, wakipelekea mahali Petro awaguze tu, walikuwa na imani kwamba watapona. So great things happened. Amen. The point I'm trying to drive at is this. Hata tunapoangalia katika sehemu hiyo ya mlango wa 9 na kuendelea, look at verse 42 katika mlango wa 9. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini. Watu wengi wakafanya nini? Remember all these things mahali zinatuelekeza ni kwamba watu waliendelea kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. I pray this today that as the ladies begin this Tabitha week, ya kwamba Bwana atawatumia na kuleta wengi katika ufalme wake. Amen. That as we stand to share the word of God hapa kanisani na kwingine, Bwana atutumie kuleta wengi katika ufalme wake. It is a militant church. Na ndiposa mimi naamini moyoni mwangu ya kwamba the militant church, by the way, nilipokuwa nikifikiria nikaona, katika Biblia unakuta kwamba kuna mahali Mungu aliongea na watu in groups. Kweli. Kama hawa watu ambao Peter alihubiria walikuwa wengi, na out of those so many of them 3,000 wakaokolewa. Ni kweli? Ukisoma katika mlango wa 8, wakati Philip alitumwa aongee na yule jamaa kutoka Ethiopia, the Ethiopian eunuch, aliyekuwa akisoma neno lake Mwenyezi Mungu, walikuwa wangapi? We are only told about Philip sharing the gospel message na huyu jamaa the Ethiopian eunuch, mtu mmoja. Hamwe. Unanisikia? Kwa hivyo Bwana anataka tuongee na umati mkubwa wa watu, Watu wamjue Yesu Kristo. Na pia Bwana anataka wewe na mimi tuongee na mtu moja moja, man to man, house to house, person to person, na ili watu wamjue Yesu Kristo. Praise the Lord. Kwa hivyo tusitoe sababu, tuseme kwamba mimi siwezi nikahubiri kwa sababu kanisani sijawahi kupewa mic. Hapana. Preach to even that one person. Amen. Mtu mmoja umwambie kwamba Yesu Kristo anakupenda. Alikufa msalabani kwa ajili yako na Mungu akamfufua kutoka kwa wafu kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu. Preach to that one person. Am I communicating? Ukipewa nafasi ya kuongea na watu wengi kama hawa, ongea na wao. Praise the Lord. I'm glad because this week nilipata nafasi pia ya kuongea shuleni na wanafunzi about the same gospel message. Kwa hivyo ukipata watu wengi, share the gospel message. Am I communicating? That is a militant church. Kanisa ambalo liko tayari kulihubiri neno lake Mwenyezi Mungu wakati ambao unakubalika na hata ule wakati ambao haukubaliki. Can we do this? I'm still convinced ya kwamba kama vijana wetu kila mmoja anaweza chukua jukumu lake ama anachukua hatua yake, something will happen. I'm still convinced ya kwamba si tumesema Happy Father's Day. If all the fathers watasimama vizuri na kuambia wengine kuanzia nyumba zao kwamba Yesu Kristo ni Bwana, something will happen. Amen. Naamini vizuri kabisa ya kwamba hata katika nyumba zetu the ladies have something to play. Unaposoma katika kitabu cha Timotheo, twakumbuka ya kwamba Timothy alifunzwa neno lake Mwenyezi Mungu na mama yake na bibi yake. Bibi yake, not wife, but the grandmother. Did you hear me? Nani alifunza Timotheo? Timotheo ambaye alikuwa msaada mkubwa katika safari zake Paulo za kuhubiri injili hii. Am I communicating? I believe vijana wetu, watoto wetu wote wana nguvu za kufanya kazi hii. May the Lord bless us as a church. Na tuhubiri neno hili bila kuogopa. Amen. Proclaim the word boldly, courageously, confidently, kwa ujasiri. And I want to believe ya kwamba tukifanya hivyo, something good will happen. Tutafanya hivyo wapendwa. In fact, nilipokuwa nikifikiria nikasema I wish the ladies wataorganize kitu in the course of the week, hata kama ni open moja tuseme yes, we are joining them preach the gospel message. Unajua vitu vingine hata sio ngumu. Unajua wakati mwingine sisi tunaweka so many factors, tunafikiria kwamba kutoka hapa kwenda maili 3 ama kwingine itatucost so much. Hapana. Let us be willing to go and share the gospel message. Amen. I pray that Aic Jirani becomes one of the militant churches, mahali kila moja hataki kumiss nafasi ya kuambia wengine kwamba Yesu anawapenda. Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yenu. I pray ya kwamba kupitia kwetu watu wawe wakituuliza, je, tutendeje? Je, tufanye nini? Na unakuwa mwepesi kuambia kwamba tubuni, kabatizwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Amen. Na pia mtapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. How many will do this? Wangapi wako tayari kufanya hii? Let's go out and do the work. Tutafanya hivyo wapendwa. Tutafanya hivyo. Tusichoke, tuambie wengine kwamba Bwana anawapenda na ako na mpango mzuri na kila mmoja. Tujue ya kwamba jina tu la Kristo. By the way, katika chapter 4 verse 12 inasema kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa ambalo linaweza kuokoa watu isipokuwa jina la Yesu Kristo. So let's share it. Amen. Let's share the gospel message. Tuimbe tenzi number 71 mahali tulianzia. Number 71. Tubadilishe tuimbe 63. Let's sing 63. Ndugu wa kirohoni, sio wa kirobon, wa kirohoni, eh? Ndugu wa kirohoni mliokombolewa. Inaweza kuwa ni wimbo mgeni kwa wengine, lakini tusimame.
Ndugu wa kirohoni mlioko, tafakarini sana yatupasayo, wapenzi wake. Sisikii sauti zenu. Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, wengi waponywe, siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na majirani, wapenzi wake Yesu. Hiyo stanza ambayo inasema ya kwamba siku itatimia. Kama mfunga vitabu vyenu inasemaje? Siku itatimia tutakapoulizwa akina nani? Wale wa nyumba zetu na majirani. What shall we say?
about that. May the Lord play in us a desire to share this gospel message. Kila wakati, anywhere, everywhere, let's share the word. Tuombeni. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu umekuwa ukinena nasi Baba wetu tangu wakati wa Pasaka. Na ni wazi kwamba, ni dhahiri kwamba wanafunzi wa kwanza waliendelea kuhubiri neno lako kwa ujasiri kila mahali, nyumba kwa nyumba, hata kwa watu binafsi Baba wetu, bila kuogopa. Asante kwa sababu umetupatia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, mshauri wetu, na yule ambaye ametupatia nguvu za kuhubiri Baba wetu. Asante kwa sababu umetupatia ujumbe wa kuhubiri kwamba Kristo alikufa ili tukaweza kuokolewa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka Baba wetu. Thank you kwa sababu we are witnesses of the risen Lord, O God. Zaidi ya yote Baba wetu, tunakushukuru tukijua ya kwamba umetuita ili tufanye kazi yako Baba wetu. Tuambie wanafunzi wako ya kwamba umewapatia nguvu na mamlaka na ili wafanye watu wa ulimwengu kuwa wanafunzi wako, kuwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. I pray, oh God, that this will become the clarion call kwa kila mmoja wetu kaenenda na kuhubiri ujumbe huu. Baba wetu, pokea sifa zetu na shukrani zetu. Katika hali hiyo ya maombi, ni vizuri pia kutambua ya kwamba huwezi ukahubiri kama hujampokea Kristo. Utakuwa shahidi ambaye si wa kweli. And maybe you are here ukumbuki wakati ama siku ambao ulipeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Ungependa kusema nifanye nini? Na kama vile Petro alivyosema, ni kutubu tu na kubatizwa kwa jina la Kristo upate ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye atakupatia nguvu za kulihubiri neno hili. Je, kuna mmoja kati yetu siku ya leo angependa kusema ya kwamba yes, I've heard your voice and I'm willing to walk with you? Kuna mmoja kati yetu? We'll never get tired of asking this question. Yes, because tukiulizwa wale wa nyumba zetu, nawe pia goti lako litapigwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kama hautakuwa umemjua, hasara itakuwa ni kwako. Anybody in our midst? Mungu, tutasema asante kwa sababu neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Haliwezi likatoka katika kinywa chako na kurudi bila kutimiza lengo lako Baba wetu. I pray ya kwamba uendelee kutunenea Mungu wetu, na Roho wako aendelee kutuongoza Baba wetu. Na kama kuna mmoja ambaye bado hajakiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake Baba wetu, may the Holy Spirit to convict men and women of their sins continue to be at work in our hearts, dear God, na alete mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Pokea sifa, pokea shukrani zetu. Lord, help us to be bold tunapoendelea kuhubiri neno lako Baba wetu. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani mpaka Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana wabariki sana The Militant Church. Bwana wapatie ushindi. God bless you.